Kwa ile kesi ametutengenezea kwa siri. Na hata sasa kuna barua hapa ambayo nimepewa, natakiwa niripoti ofisi ya unit polisi. Sasa hivi nimeonekana tu hapa na natakiwa nikamatwe. Sasa hivi natakiwa nishikwe. Sasa mheshimiwa, tulikuwa tuna kesi tarehe 27, tunatakiwa tufike mahakamani. Sasa msimamizi wa mirathi anapigana piga huwa garagaza, hakikishe siku hiyo hatuendi. Ndio maana nikionekana tu mahali nimeshikwa, nikionekana tu huku nina kesi. Nina kesi sasa hivi, nilifunguliwa kesi zaidi ya 7, nimezipangua karibia zote, zimeisha kesi, nimeshamaliza hukumu zote zimetoka, bado tena watu wanaendelea tu, wanataka kuiba tena kwa kupitia msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba utusaidie kwa sababu hao watu wametengeneza mtandao mkubwa wakishirikiana na baadhi ya viongozi wa kata. Maana ukienda kwa polisi ni yeye, ukienda kwa mtendaji ni yeye, ukienda kwenye baraza ni yeye. Kwa hiyo nimezunguka kila kona.
Mtendaji gani ambaye ulienda kumuona?
Huyo mtendaji
Wa hapa. Wa hapa.
wa hapa ni mtendaji.
Wa hapa umewahi kukutana naye?
Wa huku sijakutana naye, maana mimi natokea kata ya Elerai.
Haya, sawa. Mimi nimekusikia vizuri. Mzee, unataka kusema neno lingine lolote kabla sijampa huyu msimamizi wa mirathi? Karibu.
Mimi mheshimiwa, kwa kweli hatukuwa na jambo baya kwa mheshimiwa huyu, lakini huyu bwana mdogo ana tatizo moja mbili. Kwanza kitu kinachotoka madharau. Unaona tu huyu bwana anapoongea, unaona kwa hapa anapofanya. Hana madharau sana. Hata kama utakuwa na kipao ulichopewa, tumia kinachostahili. Tulipomaliza shughuli ile ya usimamizi ya mirathi, tukasema tumepata mtu. Kuna baadhi ya eneo ambalo hazipo sasa hivi, kimeuzwa yeye.
Ameuza nani?
Wewe unajiita mama yako mdogo huyo, mtatambuana, vinginevyo nitapeleka serikalini iliyo mahakamani. Tukamwambia sawa, peleka. Kama haina mshiko basi kwa kwetu, basi mahakama itaenda kutunyang'anya, lakini sio wewe. Sasa alipoona kwamba usimamizi huu pia naye hakimu hana nguvu wa kukataa kutenguliwa yeye, ndiye akatuchongania siasa makesi ya ajabu. Jana sijawahi kuona mahakama inayopelekwa saa 12. Umeshikwa asubuhi ukapelekwa saa 12. Uende sasa ukae kwenye shauri. Naona tumetoka tukapangiwa tarehe 9 mwezi wa 6. Sasa hivi hapa tulipo, huyu bwana anapata karatasi, hajui mlalamikaji ni nani, amepewa. Mheshimiwa, tunakuomba hapa tuko taabuni. Tunaweza tukadilishwa dakika 0. Kwa sababu inaonekana sisi wale wanayegombania hiki kitu hatulali kwenye ile nyumba, na japo ni mama yangu, siingii sikanyagi yeye mwenyewe.
Analala naye? Ni ndugu yenu?
Ndugu hatuna, lazima ninyoshe ukweli wa Nisikilize afande.
Sio ndugu yenu.
Sina chuki kwenye roho, nachukia matendo yake. Hatuna chuki, yeye ni Laizer, sisi ni Mollel. Hatuna ukoo. Hatuna ukoo.
Sasa kumtoa kwenye nyumba mnashindwa nini?
Tunashindwa kitu kimoja. Tunashindwa, tunaweza tukatembeza mkono. Na sio vizuri. Kwa sababu tumeshapeleka karatasi pale ya kumuondoa.
Haya, mimi nimekusikia. Msimamizi wa mirathi, hawa ni ndugu zako?
Asante mheshimiwa.
Hawa ni ndugu zako?
Naomba kwanza kabla ya yote,
Subiri kwanza bwana, wewe utaongea, jibu ninachouliza mimi. Hawa ni ndugu zako?
huyu ndio mjomba. Hawa sina undugu nao kabisa. Huyu hapa ni huyu.
Mjomba wako yuko wapi?
Naomba tu nikwambie mheshimiwa.
Wala msipate shida, msigombane. Mwenzenu anapoongea mlikuwa mnasikilizwa.
Naomba tu mheshimiwa niongee.
Subiri kwanza, mimi nauliza kwa nia njema ya kuelewa jambo. Mjomba wako yuko wapi?
Naomba niseme mheshimiwa, si shida ukinikataa.
Haya, sawa.
Naomba
Huyu ni nani? Huyu
huyu anatokea Iliburu, yaani ni ukoo wa boma, hana undugu na marehemu hata nukta.
haumjui? Yule
Huyu hapa mama yake ni wa boma wa kwa marehemu, sio kwamba ni amezaliwa na marehemu mama yake. Naomba unielewe, ni mama ndio wa boma hilo.
na wewe na marehemu mpoje?
Hata mimi sina undugu na marehemu, ni mama ndio wa boma hilo. Marehemu bahati mbaya hakuwa na mtoto, marehemu hakuwa na mtoto,
Marehemu ndugu yake ni nani kati ya hao watatu? Sikiliza, najua hayo nishaambiwa. Kati ya hao watatu nani ni ndugu wa marehemu?
ndio hakuna. Naomba unikuambie, na bahati nzuri ndio nakuambia
Subiri hapo hapo. Wewe usipate shida, yaani tulia kama maji ya mtungini. Yaani utaongea, utafafanua, tutakusikiliza.
sawa, ndio
Kwa hiyo huyu uliyesema mjomba wako hana undugu na marehemu.
ni shangazi, sio ndugu yake.
Sasa shangazi si
Na shangazi sio kwamba baba yake amezaliwa na marehemu baba moja.
ehe.
Bahati nzuri mheshimiwa diwani wa kata ya Elerai anafahamu ishu yote, mwenyekiti wa kata hapa anafahamu
Subiri. Achana nao, hao achana nao. Subiri. Hao wewe achana nao. Kwa hiyo huyu sio shangazi yake wa kuzaliwa kwa baba.
kabisa, yani hata hayupo marehemu ni baba yake na marehemu na baba yake aliyemzaa baba yake huyu ndio ndugu, sio kama wamezaliwa baba moja au mama moja.
Shangazi wao ni upi? Mimi anamuita shangazi. Ndugu wa kizazi.
Ehe, ndio hivyo.
Na huyu
Huyu hapa sijui ahesabiki, anamuita marehemu, sijui anamuita mimi ni kitukuu cha babu yake, ama yani hayuko hata karibu.
na yule,
Huyu hapa mama yake ndiye ndugu na baba, mama yake ndiye ndugu na marehemu, kwa maana kwamba mama yake ni mtoto wa baba mkubwa na marehemu. Huyu hapa, naomba unisikilize tu mheshimiwa,
wote mtaongea, mimi nitawapa nafasi, mtaongea, wala msipate shida. Na wewe ni nani kwa marehemu?
mama yangu ndio wa boma hilo, na mimi sio ndugu na marehemu. Ni kweli sina ndugu naye, kwani niongee uongo?
Kwa hiyo marehemu wewe sio ndugu yako kabisa, hamna ndugu wote.
Sio ndugu yangu, mama ndio wa boma hilo, sina ndugu naye. Na huyu kama anavyosema, naomba leo hii hata hapa mbele ya OCCID, mbele ya nini, hata sasa hivi niruhusiwe dakika 20 nilete document hapa. Kama huyu hajajikomiti mahakamani mbele ya mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dagaro, mbele ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mrisho Gambo, kama hajajitambulisha huyu kwamba huyu ni mjomba wangu, ni mtoto wa mimi, nipeleke ndani sasa hivi na mwingine wote
Sasa ngoja niulize, haya, wewe na huyu ujomba wenu upoje? Wewe niambie.
Yaani kwamba mama yangu ni wa boma hilo, yaani mama yangu anamuita baba yake kaka kwa baba mkubwa. Sijui kama unaelewa. Mama yangu anamuita baba yake na huyu kaka na ni wa baba mkubwa. Huyu
Kwa lugha nyepesi, yani kwa maelezo ambayo mnayatoa nyinyi wote hapa mnakanana, sio?
Naomba nikwambie mheshimiwa, nimenyamaza, anaongea eti sana.
Mtaongea tu, msipate shida. Ehe, endelea.
Naomba basi niseme, lakini kabla sijasema kwenye mgogoro, mimi sipendi udhalilishaji.
Mgogoro ni nini sasa? Ndio. Sawa.
Naomba akanushe kauli ya kusema mimi sina pa kukaa, vinginevyo nitampeleka kwenye sheria nidhibiti. Mimi sio mzururaji, mimi nina familia, nina ofisi hapa Mrieti.
Nakaa wapi?
Mimi ninakaa Shamsi pale, nimekaa kwenye ile nyumba, nisikilize ndio nakwambia mheshimiwa, nimekaa kwenye ile nyumba ya marehemu baada ya kutokea mgogoro.
Nyumba ya nani? Ni ya nani? Subiri kwanza, ngoja. Nyumba yako.
Mimi boma letu liko pembeni ya hapo, mtaa wa Azimio ndio boma letu kubwa. Viongozi wengi wako hapa wanatufahamu.
Kwa hiyo hapo unapoishi mlikubaliana na hawa wana ndugu.
Nimekubaliana baada ya vurugu kutokea, huyu alikuwa analetea watu vurugu. Baada ya kuwaletea watu vurugu, mimi nikamwambia kakae pembeni kule, maana sio mtendaji wa kata, sio mwenyekiti wa mtaa, si balozi, si majirani, kila mtu hapa, katibu tarafa shahidi, mdiwani yuko pale, wenyeviti wa mitaa wako hapa, haongei na hata mmoja, kwa sababu kila anayeongea jambo analoongea tayari huyo amepewa rushwa. Kila anayeongea, hata wewe ni utapewa rushwa.
Mgogoro ni nini?
Shida.
Nimeingia kwenye huu mgogoro. Manase Jafet, huyo Manase Jafet ni jirani na familia ile ya marehemu, hana ndugu na marehemu, ila familia waligombana na marehemu baada ya kuwa baba yake hayupo hai, wakashtakiana. Marehemu akawa hana msaidizi yoyote. Yule Manase Jafet ndiye akawa kama ni mtoto wa hiari wa yule mama. Yule Manase Jafet akabaki kumwangalia mama. Mama alipofariki, Manase si anafuatilia sasa mirathi, akaenda akateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi.
Subiri kidogo. Hii kesi iko mahakamani
Iko mahakamani, iko mahakamani,
haijaisha?
bado haijaisha. Nimeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi tarehe 23 mwezi wa 10.
Kesi imeisha baba, hatuna
Naomba mheshimiwa nikwambie,
soko, tunafunguliwa.
kama imeisha, kwa nini tunaenda mahakamani?
Yeye ndiye anatufungulia.
Aonyeshe kesi moja niliyomfungulia. Kama ipo, mimi nipeleke ndani sasa hivi.
Ipo mahakama. Ipo mahakama gani hiyo kesi?
Kesi kuna moja ya huyu kwenda kuharibu mali iko mahakama ya wilaya kule Arumeru, hizo mali za marehemu.
Mali ya nani? Nani aliyemfungulia hiyo?
Aliyemfungulia kipindi hicho kabla sijateuliwa ni Manase Jafet, ambaye kipindi hicho ndiye aliyeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, ndiye aliyekabidhiwa na mama kuwa mwangalizi wa mali kabla hajafariki.
Manase ni ndugu.
Si ndugu, ni jirani.
Kesi nyingine
Kesi nyingine iko mahakama ya mwanzo. Kesi hiyo ya mahakama ya mwanzo, kesi hiyo ya mahakama ya mwanzo, mlalamikaji anaitwa Wilson Jafet Raia.
alifungua kwa sababu
Kesi hiyo kuna kiwanja iko pembeni ya msikiti.
ni ya nani hiyo kiwanja?
Hiyo kiwanja imegawanyika mara mbili. Kuna hatua 16 kwa 25 ambaye mwaka 2016, no 2012 marehemu alimuuzia Wilson Jafet. Hicho ndicho kilichofanya baada ya mimi kupewa, nisikilize hapo ndio kuna point. Mimi niliteuliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka jana, nikapewa fomu namba 4 inayonielekeza kutambua na kukusanya mali za marehemu. Katika zoezi la kukusanya, cha kwanza nikatambua kiwanja cha Wilson Jafet, nikamuita Wilson Jafet mbele ya katibu tarafa, nikamwambia eneo hili nimetambua ni lako kwa nyaraka hizi hapa, naomba ukae pembeni. Nikampa eneo lako, nikamwambia weka mipaka. Eneo la mama moja anaitwa Mama Tairo, nikamwita mbele ya mtendaji wa kata ya Elerai, nikamsogeza mbele ya huyu, tuko mimi na huyu ndio tunamsainishia huyo mama eneo lake. Lakini nikatambua kwamba huyu bwana, naomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba ufuatilie kama kuna kiwanja chochote kama anachosema nimeuza kabla sijateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, ilete muhtasari hapa, mimi nipeleke ndani. Lakini mimi nikalete kiwanja ambacho huyu ameuza ekari 7 na mikataba niko nayo, nikaenda kwa mtendaji wa kata wa Likamba, nikaandikiwa na mtendaji na mwenyekiti, na huyu akasaini na huyu akasaini na huyu akasaini na mwenyekiti wa mtaa wa Shamsi akasaini. Nikarudisha ile shamba ambalo huyu ameenda kuuza bila ridhaa ya mtu yeyote. Nikalipa milioni 25 kwenye hilo eneo, nikarudisha shamba ambalo alienda kuliuza kulitupa.
Ulilipa kwa hela gani?
Nikaenda baada ya mahakama kunipa kibali, nikaenda nikachukua hela msikitini pale kwenye kiwanja kiko pale msikitini, ndio ambayo sasa nimeomba kibali mahakamani nikauza.
Uliuza kiwanja. Uliwashirikisha ndugu.
Wanaelewa wote na wamesaini, kama hawajasaini mimi nipeleke ndani. Wanaelewa na wamesaini, kama hawajasaini nipeleke ndani.
Murieti oye, hapa hatutamaliza. Yaani hapa tunaweza tukakaa mpaka asubuhi. Hili jambo wengine wanasema liko mahakamani, wengine wanasema halipo wapi?
Aliko mahakamani, tumemaliza.
Mahakamani. Sasa mimi ni
Naomba tu muelewe.
samahani kidogo, nataka niombe ushauri mzuri, niombe kitu kimoja, kwa sababu serikali ina mkono mrefu wa kutambua na wa kujua kama kesi imeisha au haijaisha, au kesi ipo au haipo. Kesho mimi sina ziara, sawa? Saa 4 mje ofisini wote, tumeelewana vizuri? Saa 4 kesho tuje tulizungumze hili jambo, alafu tufuatilie ili tujue kuna nini. Lakini washauri kitu kingine, msigombaniane mali.
Mtatoana uhai. Kwa namna mnavyoongea hapa, mtakuja muuane kwa sababu ya mali ambazo hamkuzitolea hata jasho moja. Marehemu ameshafariki, kaacha mali, hamjazitolea jasho, mnasumbuana mahakamani, mnahangaika kwenda huku hapa, mnakanana mpaka undugu, kwa faida ya nini? Mali zipo, tutaziacha, hatutaondoka nazo. Nyewe wote hapa na jinsi nilivyowasikiliza, hamna hata mwenye hiyo mali, hata mmoja. Sikiliza, hata mmoja hamna mwenye hizo nini mali. Sijui kama nakosea wananchi, lakini mgogoro walionao hawa wananchi ni wa kuuana, hata kuuana hawa, kwa sababu ya mali ambazo hamjazitafuta. Ni washauri, tafuteni mali zenu, mtafute riziki zenu, msigombanie riziki za watu ambazo zitakuja ziwaletee matatizo baadaye kwa nyinyi. Mimi napenda kuona wananchi mnakaa kwa upendo, mkae kwa kukubaliana. Hapa mnachogombana hata kina mantiki. Kwa nini msikae nyinyi wanne mkakubaliana msogo haya matatizo na familia? Sasa umma wote huu unajua kwamba nyinyi hamna mwenye mali. Wote hawa hivyo wanajua kwamba nyinyi hamna mwenye mali, ila mnazitaka mali za marehemu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ni kujivua nguo kwa vitu ambavyo havina, yani havina maana. Mnagombania mali ambayo hamjaitafuta. Ushangazi ni wa babu alimzaa bibi, ba mkubwa akazaa kitukuu, ndo mimi. Msimamizi hajulikani hata alikotokea. Mjomba hamjui mjomba wake. Hapa kesi mahakamani toka 2017 mpaka leo 21. Mimi nawapenda, na shauri kama itawapendeza, kabla kesho hamjaja kwangu mkae wenyewe kwanza. Ushauri wangu, mkishindwa kukubaliana mje ofisini, ila hamtaweza kukaa. Sasa kama ni hivyo, sikiliza, kama ni hivyo nyinyi mje ofisini kesho saa ngapi? Saa 4. Tuje tufanye nini? Tuzungumze, lakini msigombane.
Sawa mheshimiwa. Mimi naomba huyo anayesema mimi sina pa kukaa, naomba kweli akanushe hiyo, maana sitamnyamazia.
Msigombane. Nani?
Anikiambia mimi nina nyumbani kwa sawa, acha nimchukulie hatua. Mimi sio mzururaji, hawezi kutaja mimi sina pa kukaa.
Mnajuana wenyewe. Tarafa mpe maiki.